Dulla Makabila, mambo vipi bro?
Kama kawa niambie bro.
Shwari shwari. E bwana, wewe ni tishio kubwa sana kwenye mziki wa Singeli. Mimi huwa naamini.
Ni kweli bro. Yeah.
Mimi na imani huna mpinzani kwenye kiti chako.
Yeah, King of Singeli, mtu mbaya ulimwenguni mnamoishi. Yeah, Mr. Verified.
Tukianzia safari yako ya mziki wa Singeli, siku ya kwanza kabisa ngoma yako inaanza kuchezwa kipindi huko kwa Mkubwa Fella. Kitu gani ambacho ulijifunza? Unajua watu wengi walikuwa na ubeza sana mziki wa Singeli, wanasema mziki wa Singeli ni mziki wa Uswahilini, mziki wa kiuni, lakini Dulla kwa muonekano wako mtu akikuona sio mtu ambaye unaweza kusema kwamba ni mnywa gongo au mvuta bangi, ni mtu smart, ni mtu anajielewa. Siku ya kwanza labda ngoma yako inaanza kuchezwa, ulijisikiaje?
Kwanza nilimshukuru Mungu cha kwanza. Alafu nikawa kama siamini, yani kwamba time hii yani wananisikia Tanga, Iringa, Songea, unajua haikuwa kitu kidogo. Kwa hiyo nilifurahi, na kingine pia nikaamini kwamba kujishusha ndio kila kitu kwenye maisha. Mimi kinachonifanya niwe hapa sio kwa vile mimi najua kuimba kuliko wasanii wote wa Singeli, no. Mimi najishusha sana, alafu na huwaga nachangamkia fursa. Yeah, ni hivyo. Siwagi mtu wa kukaa nyuma nyuma. Yaani nikihisi tu hii show inaweza kaniingizia kitu hata kama sipewi malipo yote, lakini wanapendaga sana kujitengenezeaga mazingira. Ya, kwa hiyo nilichojifunza ni kujishusha, huwa kunanisaidia kwenye muziki. Na kingine pia nikaamini pia kwamba na uwezo wa kuwa mkubwa zaidi ya pale. Kwa hiyo juhudi zangu pia zikachangia mpaka leo nimekuwa Dulla Makabila, na watu wanapata kuni follow na kuburudika na ngoma zangu. Of course sio kitu kidogo bro. Yeah.
Uja Ulamba ni ngoma ambayo kiukweli tukizungumza ni ngoma kubwa mpaka this time ikipigwa sehemu popote pale, hata kama mtoto alikuwa yuko darasani atacheza. Uja Ulamba imekupa mafanikio gani bro?
Mafanikio najua ni kitu kimoja nikwambie. Mafanikio yako mengi sana. Sawa. Kwa sababu bro, mimi maisha niliyopitia ni yana changamoto kinoma. Na hisi na wewe pia yalichangia mimi kuwa hapa. Huwaga nina kawaida ya kurudi sana mtaani, naangalia da geto langu nasema da, acha tu, sababu mimi kwenye familia yetu sikuwaga nimesoma, ni peke yangu ndo sikusoma. Kaka zangu wote wamebukua, yani wana mavitabu, yani ninavyokuambia mavyeti ndo usiseme, lakini kikao hakiwezi kuanza mpaka mimi nifike. Sawa. Cha kwanza kabisa nimekuwa pesa nazopata au mkwanja ambao mimi naupata kwenye show, sawa, umekuwa ni tofauti na maisha niliyotarajia. Nilikuwa nakaa nasema da, mimi nahisi mpaka nakufa sijamiliki laki yangu mwenyewe. Lakini ndio kama unavyojua Mungu akitaka kukupa kuandikia barua, unajua. Na kipindi naanza hizi mambo za interview na nini, unajua nilikuwa naua kweli kweli. Lakini sasa hivi ndugu yangu, hater jinsi walivyokuwa makini na mimi, naweza nikaongea tu kitu kidogo lakini kikaja kunitafutia matatizo na nini. Kwa hiyo mimi nafikiri tufanye tu kazi kwanza. Yeah, tufanye kazi afu itajulikana kwamba nani mkubwa nani mdogo. Inawezekana kwa mkubwa wewe kwa sababu umeanza Singeli, lakini mimi nikaja kuwa na nafasi kubwa sana kuliko wewe. Yeah.
Dulla, tumeona chemistry yako imekuwa nzuri sana na mastaa wengi, hususan Diamond Platnumz. Tumeona umekuwa naye karibu na wengi wengi ambao nadhani wana majina makubwa Tanzania. Wewe unahisi kitu gani ambacho wanakiamini kwako kipo ndio maana wanaamua kuwa karibu na wewe, hususan Diamond? Tumeona pia hata kwenye birthday yake ulimpost ukiwa naye. Ni kitu kizuri pia ambacho mimi nasema Dulla unacho. Wewe unahisi kwa nini wasanii wakubwa wanakuamini sana?
Bro, mimi na chembe chembe za kujielewa. Yaani ninavyokuambia na chembe chembe za kujielewa, ni mtu ambaye nasomaga mazingira, sawa. Najua nikikaa na brother huyu, mtu wa design hii, niongee naye hivi. Mimi bro nina heshima sana. Yaani mimi ninapokutana na Diamond, anapokutana na mtu yoyote yule ambaye amenizidi kwa namna moja au nyingine kwenye muziki, mimi sina budi kumuita brother. Sina budi anapohitaji kitu kwenda kumnunulia. Yaani ni mtu ambaye anajishusha sana. Yaani yule Dulla unamuona Instagram sio Dulla. Yaani mimi Dulla ni Dulla ambaye naishi nikiwa na mastar nizidi, naishi kama sio star. Mimi ndo niko hivyo bro. Na ndio maana ma brother wananikubali, hata show wananipa. Mimi nimefanya Wasafi Festival zote, haimaanishi kama mimi ndo najua kuimba au wengine hawastahili, no. Lakini watu wanaangalia kwamba hatuna sababu ya kutokumchukua Dulla, umeelewa? Kwa hiyo ni hivyo mzee. Ingelikuwa labda kusema labda kwa vile labda msanii labda wa Said Fella labda. Kumbuka Fella pia msanii wake mwingine pia Chege, lakini hayupo, umeelewa? Kwa hiyo nahisi kuna vitu ambavyo special mimi ninavyo, ndio maana ambavyo vinanifanya niwe hapa.
Narudia tena kwenye hii kauli, why Diamond anakuamini au kwa nini Wasafi wanakuamini? Ndio hicho kitu ambacho mimi najiuliza, kwa sababu na imani kuna watu wanaimba Singeli wakubwa sana na wanafanya vizuri.
Hususan hata wewe pia unawafahamu, lakini hawapo kwenye ile crew ya Wasafi Festival. Ila Dulla unakuwa unapata nafasi kubwa sana. Kuna wengine wanazungumza wenda Dulla anapiga ndele, wengine wanazungumza mambo ya Kiswahili mengi sana. Dulla ni mtu wa ndele na mambo mengineyo. Hebu tusanue Dulla. Umezungumza nidhamu, hebu tuambie wenda pia kuna ubora wako ambao wewe binafsi unautumia kwenye kazi yako. Ndio maana Wasafi au Diamond anakuamini.
Mbali na nidhamu, huwa ni mtu ambaye naoneshaga nia. Halafu kingine kabla, yani mimi kilichonifanya pia ni huwa nipende pia Wasafi. Mimi nimejitoa kwenye vitu vyao vingi sana. Unajua yani nimejitoa before, sina karibu na Wasafi. Ilikuwa ukiwa na jambo lolote lile la Wasafi, naenda, nafanya, sidai chochote, naondoka. Yani nilishajiseti kwamba Wasafi ni familia yangu. Hata kwenye uzinduzi wa Wasafi.com nilitokea, nikafanya cha kufanya, nikaondoka. Nikisikia mtu ana birthday nitaenda, nitafanya cha kufanya, nitaondoka. Kuna video nitaenda, kuna cha kutumwa nitatumika. Bro, hata kama ni wewe, yani huwezi kunikataa, huwezi, yani huwezi kutoka. Yani huwezi kusema Dulla analoga au vipi, no. Mimi sipo hivyo. Ila ni mtu ambaye nilishajiseti. Bro, mimi na mapenzi na Wasafi kweli. Yani hivi kwa nje Wasafi ni familia, sawa eh? Ndio maana hata ukiniambia labda niwe mbali na Wasafi na kwa ngumu, sababu mimi Fella mimi ni msanii wake. Fella ni kiongozi wa Wasafi. Kwa mimi na Wasafi ni kama watu ambao tunashare baba. Yaani piga ua garagaza, siwezi kuwa mbali nao. Umeelewa kwa namna yote, labda itokee utofauti na mimi sidhani kama unaweza kutokea, sababu mimi niko makini sana siku zote. Ni watu ambao bro wananisaidia, wananipa connection kubwa kupitia matamasha yao wanayofanya, wananitengenezea pia ukubwa. Unajua tamasha kama Wasafi Festival ni CV kubwa tu ambayo inaweza kukusaidia kuja kupata show yoyote kubwa au kupata uambasada wowote ya. Kwa hiyo ile kitu ile inakuwa mimi inanisaidia. Ya kikubwa ni hicho kinachofanya waniamini kwamba nilijitoa before.
Tumeona pia Dulla ukiwa ukifanya kazi mara nyingi sana unazungumzia, kama kuna nyimbo yako moja ulikuwa unatamka maji tunauziwa, kondomu tunapewa bure. Ile mistari waga unaandikaga ukiwa na vibe gani? Unajua bro, kuna mtu mwingine akikaa pembeni, Dulla anakunywaga nini au anakuwaga yuko steam mzee?
Sasa ambacho sasa ukijui bro, yani kitu hata ukitaka nikupe watu wangu wa karibu waulize, mimi niko tayari kupa namba zao waulize. Mimi kwenye maisha yangu sijawahi kuvuta sigara, sijawahi kuvuta bangi, sijawahi kunywa pombe, sijawahi kutafuna mlungi, sina starehe yoyote zaidi ya mziki na mademu. Bro, vibe naokuaga nao mimi, kwa sababu mimi siamini kwenye kuimba sana. Mimi naamini sana kwenye idea. Mimi nina idea nyingi. Hapa nina idea mpaka nawaza niitoe au nitanaswa na BASATA. Yaani sielewi. Bro, mimi nina ngoma ambayo nina uhakika kabisa nikikutajia jina lake wewe lazima ushtuke. Unashangaa utasema Dulla unataka uimbe hii ngoma. Umeona sijatoa nyimbo. Ila nilivyosikia ngoma zilizohit za Singeli, nikatoa ngoma inaitwa Dua. Singeli kuitwa Dua sio kitu kidogo bro. Yaani ni kitu kigumu. Yaani nyimbo ya Singeli afu inaitwa Dua kimisingi ipi? Lakini nyimbo yangu ilikuwa inaitwa nini? Inaitwa Dua. Sawa. Tumetoka kwenye Dua, nikatoa ngoma inaitwa Waongo. Sawa. Kaka sasa hivi na ngoma naogopa hata kuitoa. Na najua nikitoa hiyo lazima itakuwa tatizo. Nyimbo yangu inaitwa Motoni Kumedamshi. Bro, mimi mtu mbaya sana kwenye idea. Kwa sababu nikikaa hivi na peni ndani, naandika tu labda kata simu. Afu napiga mstari. Ile kata simu ile siku nzima nafanya mishemishe zangu, labda nimekula, nimemaliza, niko na baby, tumetoka hapa, tumeenda supermarket, tumerudi, ila kichwani nadaiwa kata simu. Yaani nadaiwa nyimbo inaitwa kata simu. Mimi sio mtu ambaye tunajiimbia tu kwamba sijui Aisha rudi nyumbani, sijui nikiona mstari mzuri ndio nasema na nyimbo tarudi nyumbani. Mimi sipo hivyo bro. Mimi nakaa na yani nikikaa nikishika tu peni naandika tu labda asirudi. Afu napiga pap mstari. Nawaza asirudi ile nini, mtu asirudi kwenye game waliopotea, wasirudi watu waliokufa. Sawa eh? Labda mimi yani mimi niko hivyo. Mimi idea zangu ndo zinanifanya niendelee kuishi kwenye Singeli, sio kwa ajili ya kuimba sana wala kuchana. Kuna watu wana sauti sana za kuimba. Mfano dogo Meja Kunta, ya Meja Kunta mimi namkubali sana, anaimba sana yule. Inaomba Mungu, omba Mungu. Yaani unaona kabisa lakini mimi siangalii kuimba sana. Siangalii kuchana sana kama anavyochana Manifongo vile. Mimi je, unachokiimba kigeni masikioni mwa mtu? Yaani ukiimba kitu kigeni blaza. Mimi nina ngoma inaitwa Nimesikia. Nataka nitie vitu nilivyosikia tu kwenye jamii. Na mimi hiyo idea hamna mtu yote alowaza.
Kwanza nimesikia mtoto wa mwisho anafunga mvua, nikaja nikasikia vibongenge wanavibamia. Nilipita maskani, stories zikafanya nisimame, machizi boto wanasema bangi inaongeza nguvu za kiume. Vitu ambavyo nimesikia tunaweka. Kwa hiyo mimi naamini idea ndo muziki wangu. Na mimi stock iliyokuwa ndani ni kubwa kuliko hata ambazo nimetoa. Yaani ninaweza kusema kila Jumatano na release ngoma. Umeelewa? Lakini na release kwa mipango ipi? Ngoma zangu zina uwezo wa kuishi. Nimebabatiza waongo na dua ili nipate muda kurelax. Na kweli ngoma bado zinasumbua. Umeona? Kwa hapa nachodaiwa ni video tu ya dua nani ya waongo, baada ya hapo nafumua dua na jingine. Kwa hiyo idea ndio inanifanya mimi niendelee kuishi bro. Umeona idea. Naweza hata nikaja hapa getini. Sawa? Naweza nikaja labda getini kwa mfano kama hapa nilivyokuja kwenye issue, labda nikazuiliwa labda getini. Sawa? Polisi akaniambia bwana, kadi yako labda haijafika. Sawa? Kwa hiyo cha kufanya bwana wewe msubiri pale mtu labda mwenye kadi. Ile ile msubiri pale, ile ile msubiri pale. Mimi nikaondoka nayo ile nyumbani. Nikaandika nyimbo inaitwa msubiri pale. Nikwambia utajiuliza maswali, msubiri pale kitu gani? Lakini mimi sasa msubiri pale langu litawemo mule. Yaani la kwangu litakuwemo mule. Ehe, lakini msubiri pale lile nikachukua na vingine vingi. Umeelewa vizuri? Ehe, nikaweka mule kwamba msubiri pale labda kuna kitu fulani labda kilitokea, mtu akaambiwa msubiri pale. Ukitaka kitu fulani utaambiwa msubiri pale. Ukitaka hivi na hivi, umeelewa? Kwa hiyo bro, idea ni hizi ambazo tuko nazo kwenye maisha ya kila siku. Ndio maana nikisema maji ya kunywa tunauziwa, kondomu tunapewa bure. Ni kweli. Umeelewa vizuri? Wewe unaona kila siku watu wakienda hoteli, yani kondomu utazikuta tu yani zimekaa. Lakini maji ya kunywa unauziwa. Umeona? Watu babu sababu wanajua zile kutumika zile, siwezi kutoa hela yangu mimi nikanunua. Watu wengi wanapenda kuona dry. Kwa hiyo watu mpaka wanapewa bure lakini bado wanafanya nini? Hawaelewi. Wakinama wanatamani maji ya kisima, wakiinuka wanatetemeka mwili mzima. Yaani ukinama hivi unatamani ya koge sasa. Tafurahi. Kwa ndio inavyokuaga. Yeah, kwa inavyokuaga.
Sasa leo na exclusive na Dulla Makabila, nafurahi sana na enjoy kufanya interview na wewe bro, kwa sababu kuna vingi sana navielewa. Dulla, sasa hivi kumekuwa na tabia ambayo wasanii wengi na imani wanayo. Na imani hata wewe pia hiyo tabia inakuchukiza. Watu wengi walikuwa wanakuzungumza labda umetoka Mkubwa na Wanawe, Dulla sasa hivi amegombana na Said Fella. Hebu tuweke sawa kwenye hiyo, kwa sababu hizo kauli zilizungumzika hadi watu waliimba kwenye nyimbo, akina Iskid walikuimba na vitu vinginevyo.
Mimi kugombana na Said Fella sio kitu rahisi kwanza. Mimi nagombana na sasa na Said Fella. Sawa kweli, hata kama nina shida kugombana na watu siwezi kugombana na Fella. Alafu mimi Fella nagombana naye kwa kitu kipi? Yaani sina sababu yoyote ya kugombana na yule mzee. Mimi kama kugombana na yule mzee, ningegombana naye kipindi hicho. Yaani kipindi hicho yani, lakini mzee toka niko naye mpaka leo hii ni watu ambao ananisaidia, ananipenda, ananikea kwa kila kitu ambacho mimi nahitaji. Kwa hiyo siwezi kugombana na Fella na haitakuja kutokea nikagombana naye. Yeah.
Wewe ulikuwepo kwa Fella kwenye timu ya Mkubwa na Wanawe. Mkubwa na Wanawe kulikuwa na Moto Bendi pia. Kulikuwa Slay, Maromboso, Beka. Kundi likavunjika, kila mmoja akawa anafanya kazi zake. Wewe unahisi nidhamu ya kuvunjika kundi inatokana na nini? Unajua mpaka watu mnaamua kuvunjika kwamba kuna makubaliano ambayo mlikuwa nayo hamkuwa sahihi. Na wewe ulikuwa katika timu ile ambayo kama kaka au kama mtu wa familia pia. Wewe unahisi kitu gani kilichangia Mkubwa na Wanawe kuvunjika?
Siwezi kujua, lakini kila kitu kina sababu zake tofauti. Kuna vingine, kuna makundi mengine yanavunjika labda kuna kwa labda makubaliano labda malipo. Kuna watu wengine labda kiongozi labda anakuwa labda kuna mtu amewekewa labda hawamtaki pengine. Umeelewa? Mtu kama Fella anakuja kustukia tu watu labda washatawanyika, labda kuna mtu labda ana ugombanishi, kuna uongozi mwingine unatokea labda watu wanachukua na mademu. Yaani kuna kila sababu za kusambaratishaga watu ya. Kwa hiyo siwezi kujua sababu na kuwa gani, lakini sio kitu kizuri, sio kitu kizuri. Kuna vitu vinaongeleka tu na maisha yanaendelea. Sababu sisi kwenye maisha yetu ya kila siku, sawa, hata kwenye maisha ya mahusiano unaweza kushangaa unampoteza demu unayempenda kwa ajili ya vitu ambavyo vinaweza ukavisolve kwa kawaida. Mimi nilimpoteza mwanamke wangu sababu nikaona kabisa hiki kitu hakiwezi kuja kukaa hivi. Umeelewa? Ni mtu ambaye alikuwa na tabia kutingisha blandi. Anaweza nikagombana naye hivi akanipigia simu, kakaa na wenzake kama watano ananipigia. Mimi si niko ndani najua yuko peke yake. Baby, njoo nyumbani basi uyamalize. Umeelewa? Uyamalize na nani?
Anaambia mbona unanijibu hivyo? Njoo tuongee. Muone vitu vingine ambavyo vinaongeleka. Sikiza nikwambie, sina muda kuongea na wewe. Sawa? Fanya malaya wako, kaa na wanawake zako, achana na mimi, naomba usinipigie simu. Sasa ile kwa kiasi anapata sifa wenzie, lakini mwisho wa siku tukiwa ndani akiongea vile anaongea na Abdalla Medi, ila akiwa na watu vile pembeni anaongea na Dulla Makabila. Kwa pale anakuwa anamshusha Dulla Makabila. Dulla Makabila ambaye kashachezea sana chale za usoni kwenye ulimi ili awe Dulla, afu wewe kirahisi tu tunakaa na simu namtukana. Kwa hiyo mimi nikishaona mtu anatingishaga brand, kawaida yangu waga da anampunguza. Ogopa sana kitu kama hiko. Mimi naweza kukutana na mwanangu hivi, ananijua kweli tumekaa dawati moja. Lakini utakuta kuna watu pembeni anatanguliza kwanza tusi. Wamika, vipi? Shwari, unazingua choo, labda kakuvuta. Alo, anaweza kukutana na swali namba kwani wewe nani? Wewe mimi mwanao wewe Hasani wewe tujue sasa, anataja mpaka eneo ambalo kweli unakaa, naambia mimi sikujui mwanangu. Afu usiforce nikujue, niache. Nishamfanyaga hivyo mtu afu iliniuma, ila baadaye nikamwita pembeni kama mwanangu, mimi tayari nishakuwa mtu mwingine. Usinichukulie poa. Hatutaki kuishi hivyo hata kama umenizoea kiasi gani, tukiwa wenyewe. Hata Diamond ile pale, huyo mbosi wa tawi na utanaye vipi? Aweza kumletea mazoea kwenye mbele za watu. Umeona? Kwa sababu kila mtu akiondoka pale anaondoka na cha kwake kuhadisia. Ah bwana, tumeenda kwenye shughuli kimetokea 1 2 3. Kwa vitu kama hivyo ni kuzingatia pia brandi inamsaidia mtu kuwa na thamani katika muziki wake. Na hakuna mtu yote kupandisha thamani, ni wewe mwenyewe. Umechukuliwa sehemu, umepelekwa sehemu haieleweki, unapiga video call nyuma kapita mende, ukikubali kulala siku ya pili atakulaza pale pale. Baba mapromoter anaambiana, bwana Makabila, sikio tulimlaza hoteli fulani, sawa na kuchukua na kuweka. Lakini ukigoma, mimi kwa hadhi yangu siwezi kulala hapa. Siwezi kupanda stage langu sijapewa. Umeona bwana? Yaani vitu kama hivyo, yani ni misimamo midogo midogo tu ambayo inakufanya watu wakuheshimu na kujua kwamba huyu jamaa huyo anajielewa. Yeah.
Dulla, tukirudi kidogo, naona wewe uko kwenye familia ya Wasafi na umekuwa kwa muda sana Wasafi. Kitendo cha Harmonize kuondoka Wasafi na kwenda kujitegemea kwa msanii inampandisha na wengine inamshusha. Harmonize kutoka WCB unahisi inamtengenezea picha ipi labda kwa upande wako, labda kwa ufahamu wako?
Siwezi kusema kwamba inamtengenezea picha mbaya, anamtengenezea picha nzuri. Picha bado linaendelea. Na mimi na wewe ni watazamaji. Yaani wewe ni mtazamaji kama mimi ya. Kwa hiyo ngoja tuone. Mimi nafikiri tuishie hapo.
Sterling atafia kwenye majani.
Tuone kama Sterling anafia kwenye majani. Au Sterling ndo kama ile zamani ile Sterling anachomwa ile ndoano fulani ile ya kupandisha makontena, anachomwa, ananing'inia kabisa, anakufa, alafu nani, yani adui ananing'inia anakufa, alafu Sterling anamchukua demu wake anaanza kumpiga boost yule bwana amka tena. Ushaonaga zile? Kwa hiyo tutajua mzee.
Wewe pia ulikuwa kwenye Wasafi Festival. Wasafi Festival ilikuwa imezunguka mikoani, ilibaki Dar es Salaam kufanya pale tarehe 19 viwanja vya Posta pale Kijitonyama, na tumejaribu watu wengi kuangalia kwenye kufuatilia, tukaona kwamba imesogezwa mbele na wengi walikuwa wamejiandaa. Unajua kuna watu wengine wametoka mikoani kuja kumwangalia Dulla Makabila atafanya nini Dar es Salaam. Kuna wengine wametoka Zanzibar, wametoka wapi. Kustopishwa kwa Wasafi Festival tarehe 19, unahisi kuna kumeathiri nini wa mashabiki zako wewe?
Mimi naona hakujaasili ila kumeboresha. Sababu gani unajua? Hata mimi hapa nyimbo mimi nikisema nirekodi leo. Sawa, leo juma ngapi leo? Leo Jumatatu nimerekodi pap. Nikatoa Jumatano. Blaza ukae ukijua ikifika Jumapili nitajuta kwa nini nilitoa ile nyimbo. Nitaona da pale ningeweka neno hili ingekuwa hatari, unajua ile. Kwa hiyo ukae ukijua kwamba hizo siku ambazo wamesogeza mbele Wasafi Festival wanaenda kuongeza maidi ya makali, pengine jambo litakuwa kubwa zaidi, pengine Mungu pia akatuepusha pia na kitu, umeona, huwezi kujua ya. Kwa hiyo ni hivyo yani. Kama kuna watu walikuwa hawakupangwa watapata nafasi, umeona ya. Yani kwa kifupi mimi nahisi maandalizi yake inabidi yawe makubwa zaidi, na ndio maana Wasafi Festival ikasogezwa. Mimi mwenyewe nilikuwa nataka nianze kujifunza kudansi dance. Niliposikia tarehe 19 mwanangu nikaingia nikasema bwana, siku zitatosha hizi. Kwa washanisogezea. Kwa amenisogezea muda kwa mwanangu utaniona siku ninavyoua. Yani sitaki hata kuongea sana mwanangu.
Kwa nataka nije na timu pale, yani Nasibu mwenyewe, yani tushindane pale kwa timu. Yeye anakuja na kina Yobo na mimi nakuja na wanangu machizi boti kama wote yani. Sijajua nitawavalishaje, lakini nataka ukitazama sasa bwana, hii huu dansa wa Singeli. Yaani ukiangalia tu hauulizi yani, bwana, Jux hawezi kuwa na dansa huyu. Ya, kwa nataka ni wa brand hivyo yani wadogo zangu. Ya, kwa pamoja tuje kupata riziki wote, tutagawana tulichokuwa nacho, maisha yataendelea sababu sisi sote vijana na maisha tunajua tukiishi hatuishi tena, tunaishi mara moja tu ya kwa sometime pia ukiwaita pia utakufa maskini.
Bwana, mimi nakukaribisha wewe ambao sasa hivi unaitufuatilia kupitia online TV ya Kaskazini, usikose kuja kumwangalia Dulla Makabila kwenye Wasafi Festival siku ambayo itatangazwa rasmi. Tumeongea na manager pale Tale, amesema kati ya leo au kesho watatamka rasmi siku gani Wasafi Festival itakuwepo. Kwa hiyo mimi naamini sana performance za bwana mkubwa hapa nishawahi kuziona. Wewe ambao sasa hivi unatufuatilia kupitia online ya Kaskazini Mix, sogea pale uweze kuona Dulla Makabila timu yake. Anakuambia kabisa madensa wake anataka kushindana na bwana Chibu Dangote, Simba Nasibu Abdul. Oya, tumalizie hapo Dulla. Umesema kuna kazi ambayo hivi karibuni unataka kuiachia na kuna kazi ambazo zipo. Hebu twende tufunge funge hapa kwa kuzipromote kazi zaidi kwanza. Tuzungumzie kazi zako hizi ambazo umeachia mbili. Mapokezi yake yamekuwaje?
Mapokezi yake ni mazuri, nimeshukuru Mungu na hata kazi zitakazofuata na mimi pia zitapokelewa vizuri. Bwana, nawapenda sana mashabiki zangu, msiache kusubscribe YouTube channel yangu ili kuweza kupata notification ambazo zinahusiana na mimi. Na wakubali mimi naangalia Kaskazini TV. Hatuwezi kwenda na wewe sababu ya ulamba. Awanangu niwaambie, niwaeleze, maji ya kunywa tunauziwa, kondomu tunapewa bure. Kila mtu acheze kivyake bwana. Hii hapa ndo Kaskazini TV bwana. Usikose kuangalia.